Leo tupo Unguja na tupo katika kijiji kinachoitwa Chaani Masingini Starehe.
Chani Masingini Starehe.
Yaani kuna raha nyingi hapa, jina lake linavyojieleza. Lakini tukirudi kwa nyuma katika video ambayo imerushwa miaka miwili. Leo ndio amepatikana mfadhili baada ya miaka miwili. Waislamu tupo wapi? Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullah, ambayo inasaliwa sala tano hapa. Na ndugu zetu wamerusha video hii kwa nia kwamba wapate wafadhili. Lakini sisi tumeitokeza leo baada ya miaka miwili, tumeiona video ile tumeitokeza. Ilitakiwa video hii inaporushwa tu pale kwa pale wapatikane wafadhili. Tumeambiwa tushindane kama mambo ya kheri na tushindane kama mambo ya shari, na hili ni jambo la kheri. Tulitakiwa tujitokeze kwa mapema, lisiwe muda mrefu kama hivi. Tukiwa tunataka kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusifikirie kuwekeza tu mijini, hata vijijini kuna Waislamu wanahitajia misaada yenu. Mfano kama hapa tuko kwenye msikiti ambao una umri wa miaka zaidi ya 40. Msikiti huu pamoja na mimi umri wangu, yani tunashindana kidogo, na pengine hawa vijana wote hawajazaliwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nataka tuwekeze. Alhamdulillah, Al-Wadud tumeshafika. Tutajenga msikiti hapa mkubwa wa kileo na utakuwa ni msikiti wa Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na inshallah kesho tutaanza ujenzi. Tumeshakuja na mafundi na watasaidizana na mafundi wa kijiji, watapata kibarua ndani yake ili kazi iendelee. Lakini angalia kile choo cha ule msikiti. Mimi nitaomba video uchukue vizuri sana, cameraman utazame ule msikiti, choo cha msikiti. Sisi Waislamu tuko tunaridhika kwa haya ambayo tunayaona, tutaulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema tutajenga na tumekuja tunaanza kujenza inshallah kesho biidhnillah. Tutajenga msikiti wa kisasa ambao utakayekuwa wa kileo, ambao utakayekuwa wa mfano biidhnillah. Na tutashirikiana wenye kijiji hapa na tutashirikiana na kila ambaye atakayekuja hapa. Lakini bajeti yetu tunayo, pesa tunazo, hatuhitaji bajeti kutoka mtu yote yule. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwezi wa 4, siku ya Jumanne mwezi 4 Ramadhani tulifika katika eneo hili, ni miaka miwili, na miongoni mwa wazee tulikukuta wewe ulitupokea, lakini kilio kile Allah leo amekisikia, amewafuta machozi watu wa kiambo hichi. Al-Wadud wamejitokeza. Una kipi ambacho cha kuzungumza kwa wafadhili hao?
Mimi sina kitu cha kuzungumza, kwa hiyo natoa shukrani kufika wafadhili hawa kuja kutujengea msikiti ulio bora, na inshallah Mwenyezi Mungu awape hekima na busara wafike kuja kututengenezea suala hilo kwa kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Inshallah Mungu atupe kheri, atupe busara zenye kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na kuweza kufanya jambo hili. Sina zaidi ya hapo.
Tumemsikia mmoja katika watu ambao wanaendelea kushirikiana nasi na wanaanza hatua, lakini kuna lile ambalo la kusisitizia haswa pale msikiti kukamilika, mtafaruko, hilo kiujumla unalizungumzaje? Maana tunapokwenda tunatakiwa tuwe sehemu ambayo ni sahihi.
Kwa ukweli sina kubwa la hivyo. Mimi na sasa msisitizo tu uwe mkubwa kwetu sisi na kwa wao wao uwe msisitizo mkubwa, yani kupata nia nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumetafuta wafadhili siku nyingi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amewashusha kwa rehema zake yeye Mwenyezi Mungu na kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba kheri, tunaomba busara, tunaomba hekima zote zitakazotokezea kwa hapa, tumalize kwa kheri na busara na amani yetu. Basi Mwenyezi Mungu atupe hilo, tunaliomba.
Asante sana.
Naitwa Godfrey Patrick Mlenda, ni fundi ujenzi, ni mkandarasi, ndio injinia mwenyewe, ni mjenzi wa msikiti kampuni ya Al-Wadud, natokea Tabora. Tumeanza kujenga kuanzia Tabora, Shinyanga na Chalinze, na mpaka dakika hii tuko hapa Zanzibar. Tumekuja kujenga huu msikiti, msikiti mzuri wa kisasa mpya huu. Ndio hivyo.
Msikiti utakuwa na maximum safu ngapi, ukubwa wake?
Msikiti ukubwa wake ni mita 10 kwa 20. Ndio ukubwa wake, ni sana watu 400.
Mmejipangaje kuanza na ujenzi huu?
Tumejipanga kuanza na ujenzi, tunaanza kesho asubuhi kuanza na ujenzi kuanzia msingi moja kwa moja, ni maana tumefika hapa kwa moja kwa ajili ya tufanye kazi mpaka tukabidhi.
Asante sana.
Tuko tayari.